Asante sana, asante sana, asante sana. Watu wa Kilifi hamujambo, watu wa Kilifi hamujambo. Jamani, mwataka kujua ni kwa nini nimemwambia Baditore aimbe hiyo nyimbo? Jamani, kuna mtu ananitesa roho, kuna mtu ananitesa roho. Nampenda kwa ishara na naogopa kumtamkia. Mshamjua ni nani? Mshamjua ni nani? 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 Waziri, si mimi. Ni wao ndo wamesema mimi na wewe tumependezana. Ehe.
Amina ni baby si baby, ni moto si moto, ni muhag si muhag.
Sasa basi, kwa sababu hiyo nimesikia kuna mtu amemgusa Hassan Ali Joho. Mumesikia hayo? Na huyo mtu aliyemgusa Hassan Ali Joho anaita Rigathi Gachagua. Na mimi nataka niwaambie, kama ni pale juzi na jana walikuwa watu wanakuja kutukana viongozi wetu hapa, ni pale juzi na jana. Lakini leo hii kama sisi tuko hai, hatutakubali viongozi wa pwani waweze kutukanwa. Sasa sisi tumesikia kwamba Riggy G jana amekwenda kusema Hassan Ali Joho na deputy party leader wangu Abdul Swamad Sharif Nasir ati kwamba kazi yao ni kufuga madevu. Niseme nsiseme? Niseme nsiseme? Riggy G, nataka nikuambie, mwanamume ambaye hana madevu ni Zuchu. Mwanamume ambaye hana madevu ni nani? Mwanamume ambaye hana madevu ni nani? Riggy G ni Zuchu si Zuchu? Ni Zuchu si Zuchu? DJ, weka nyimbo ya Zuchu hapo.
Naringa, nalindwa na Mungu, msinione navimba, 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 nalindwa na Mungu.
Asante sana DJ. Asante sana. Hatutaweza kukubali. Ukija vibaya tutakurudisha vibaya. Ukija na heshima tutakuheshimu. Sasa Riggy G, swali langu lingine nataka nikuulize. Hapa kwa Abdul Swamad na Joho umeona ndevu peke yake? Hayo mengine hujayaona. Tukuletee tukuoneshe. Tukuletee tukuoneshe. Tunataka ukienda ukisifu, usifu ndevu na hata pia kule kwengine. Ama sivyo hivyo? Fanya heshima Riggy G. Fanya heshima Riggy G. Umegusa live wire. Na sisi ni watoto wa Uswahilini. Maneno hapa yamelala. Ukija kwetu tumekwambia fanya nini? Fanya nini? ODM hoye! ODM hoye! Na sisi watu wa ODM, baba alituacha katika broad-based government. Ijapokuwa tuko katika broad-based government, lakini lazima heshima ifanye nini? Lazima heshima ifanye nini? Tunataka viongozi wa ODM waweze kuheshimika, waweze kupatiwa nafasi yao, na wala hatutaogopa. Tumeelewana vizuri? Wala hatutaogopa. Gladys Wanga, ni chairperson wetu, wewe na timu yako ya Luo Nyanza mutaomba kiti cha deputy party leader na cha deputy president. Na sisi huku pwani hatutaogopa. Tunamwombea pia na sisi mtu wetu Hassan Ali Joho. Kuna makosa hapo? Kuna makosa hapo? Ni wangapi hapa ambao hawataki kumwona Joho kama deputy president? Si tunataka kumwona? Si tunataka kumwona? Tujue ni vipi? Na sisi kama Malindi hatujakataa mazungumzo. Tunataka haya mazungumzo yaendelee, yaweze kufanyika haraka upesi, tupate kujua mbivu na mbichi na mapema. Tumeelewana? Tumeelewana? Tupate kujua mbivu na mbichi na mapema.
Kama masuala yetu watatusikiza, watatuelewa, si tunaendelea na safari. Na kama hawatatusikiza, hawatatuelewa. Ha? Si mnajua kisha ndio ni ile noma yenye ambao tunaiongelelea sisi, lakini tunataka amani, tunataka upendo katika Kenya yetu, tunataka tuweze kusonga mbele pamoja. Mheshimiwa Rais tunamkaribisha Malindi kwa sababu tuna miradi mingi ambayo sisi tunataka ili yaweze kuja kutendewa watu wa Malindi. Nikimalizia, huyu Gideon Maitha Mung'aro, huyu Mung'aro ni two term ama si two term? Mung'aro ni two term, si two term? Hebu nionyesheni vidole vya Mung'aro vya two term. Amina Mnyazi naye ni two term, si two term? Amina Mnyazi ni two term, si two term? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, Kilifi oye! Amina ni noma si noma? Amina ni mbaya si mbaya? Yuatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Nipatie dalili ya two term, nipatie dalili ya two term.